Diamond Platnumz basi atafariki, kuna uwezekano mkubwa sana basi Mama Dangote akafeli kimaisha, Esma Platnumz akafeli kimaisha, Uncle Shamte akafeli kimaisha, Queen Darleen pia akafeli kimaisha, lakini pia Romy Jons akafeli kimaisha, bila kumsahau Ricardo Momo pia naye inawezekana akafeli kimaisha. Asante sana inaitwa KIM Media, asante kama umesubscribe, asante pia kama unahusika kulike na kucomment, itakuwa umetisha kinoma noma. Lakini pia nikukumbushe kwamba hii ndio sehemu yako pekee kabisa ambayo kila siku nakuambia kwamba nakusogezea yale matukio ambayo yanakuwa ya moto kinoma noma, yaani matukio ambayo yanakuwa yana moto fulani hivi amazing, basi sisi tunakuwa nakusogezea kupitia KIM Media. Asante sana kwa kuchagua. Mimi naitwa Otman Rogers nyuma ya kipaza. Asante pia na karibu sana. Yes. Bana, siku zote kile ambacho kinafanyika kwenye familia ya Diamond Platnumz basi ujue kwamba kuna mkono wa mshikaji Diamond Platnumz, na siku zote wanasemaga kwamba katika kila familia kuna mtu ambaye anakuwa anategemewa sana, yaani kuna kile kichwa ambacho ukikikata tu basi mwili hauwezi ukafanya kazi kinoma noma. Yaani kama ukizungumzia mti basi mizizi katika familia ya Diamond Platnumz basi mizizi yenyewe ni Diamond Platnumz, namzungumzia Nasib. Sasa mwisho wa siku kuna hii issue ambayo imejitokeza kuhusiana na kule kujitabiria kifo, ambapo alizungumza Isa ambaye alisema kwamba kuna siku ambayo mshikaji Diamond Platnumz alijitabiria kifo na akasema kwamba kama anaona katika mwaka huu 2021 anaelekea kwenye kufa kufa na nini na nini, lakini zikaibuka story nyingi sana na kusema kwamba jamaa Diamond Platnumz basi atakuwa ni Freemason kutokana na kile ambacho alikuwa amekizungumza. Sasa mambo akawa ni mengi kinoma noma, watu wakawa wanahusisha imani za kishirikina kutokana na kile ambacho alikizungumza jamaa. Na niseme tu ukweli kusema kwamba katika Tanzania ama katika nchi ya Tanzania kunaga mtu ambaye anaweza akajitabiria kifo, na vinginevyo ni kwamba labda huyo jamaa anaweza akawa ni Freemason, labda kutokana na kuna imani fulani hivi ambazo ukienda kwa mganga ama kwa wale washikaji ambao wa Freemason wanakuwa wanakupa time nzuri ama time zao ambazo wewe wanakuambia kabisa wewe utakufa mwakani ama mwaka ujao na nini na nini, kwa tuna zile imani. Na kuna jamaa fulani hivi aliyewahi kusema kwamba kuna siku ukienda kwa mganga basi kuna zile punje za mchele zinamwagwa, halafu mwisho wa siku kuku anakuwa anazidonyoa, halafu akidonyoa kama 7 basi utakufa miaka 7, ama akidonyoa 2 basi mshikaji hauna bahati, baada ya miaka 2 utapotea. Sasa hizi ndizo ambazo watu wakazilinganisha na mshikaji Diamond Platnumz pamoja na ile kauli yake ya kusema kwamba katika mwaka huu kuna uwezekano mkubwa yeye jamaa akakata moto, yani akafariki. Kwa hiyo watu wakasema kabisa jamaa ana imani za Freemason, na hii ikaja baada pia hata Baba Levo kuhojiwa kuhusiana na ile ngoma mpya ya video ya Shusha, akasema mbona hii video mbona kama design fulani ina content ama maudhui ya Freemason. Jamaa akakubali na akasema kwamba mchongo mzima ulikamilishwa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wakasema kweli jamaa, kwa nini andae idea za aina zile? Na kumbuka kwamba kuna baadhi ya wasanii maarufu duniani na wakubwa ambao waliwahi kufanya vile, yani waliwahi kutengeneza content za vile na watu wakahusisha na imani za Freemason. Tukimzungumzia marehemu Michael Jackson, pia katika baadhi ya ngoma zake ama video zake alikuwa anaonyesha kabisa jamaa alikuwa Freemason kutokana na vile ambavyo alikuwa anatengeneza content zake za video. Na mwisho wa siku ikaibuaga maswali mengi sana kwa washikaji, na hata kifo chake watu wakasema kwamba kilisababishwa na Freemason. Lakini pia zile stories za kusema kwamba jamaa pia aliwahi kujitabiria kifo nazo zikazuka. Kwa hiyo hii inawezekana ikawa mara ya pili kwa huku kibongobongo kwa jamaa kusema kwamba anaona kama katika mwaka huu 2021 akajitabiria kifo, yani akaona kwamba jamaa mwaka 2021 anaweza akadedi akadanja. Kwa hiyo mambo ni mengi kinoma noma. Sasa nikwambie kwamba kutokana na ile issue ambayo alizungumza Isa akaja akamaliza mchongo mzima akasema kwamba endapo basi mshikaji atafariki basi kuna wengi sana watafeli kimaisha. Nazungumzia kwanza kabisa Mama Dangote. Kutokana na Mama Dangote bana, yeye siku zote huaga anafanya jeuri zote, anatamba kila siku, matusi yote yale ambayo anaonyesha mtandaoni, jeuri ambayo anakuwa anaionyesha kila siku inatokana na uwepo wa pesa za Diamond Platnumz pamoja na uwepo wa Diamond Platnumz, kutokana na jamaa ndio anasababisha michongo yote katika familia. Na siku zote Mama Dangote anamuona namna ambavyo anang'aa, namna ambavyo alimsogeza hata Uncle Shamte katika familia kwake Diamond Platnumz, na Uncle Shamte tunaona kwamba wanapanda mandege na nini na nini kutokana tu na pesa ambazo anazo Diamond Platnumz. Kwa hiyo mwisho wa siku kama ikatokea basi Diamond Platnumz atakata moto, basi wa kwanza kufeli katika maisha basi atakuwa ni Mama Dangote. Lakini pia yule ambaye anamtegemea Mama Dangote, anamzungumzia Uncle Shamte pia ambaye anajulikana kwa jina la mchotaji pesa katika familia ya Diamond Platnumz ama mnyonyaji, na mwisho wa siku pia naye anaweza kaanguka kinoma noma, kwa sababu watu walisema kwamba jamaa aliingia katika familia kwake Diamond Platnumz kwa ajili ya kupata pesa.
Na sio kwamba na mapenzi ya dhati sana kwa Mama Dangote, wala yameingia kwa ajili ya kupata pesa. Kwa hiyo pia wa pili kufeli katika maisha atakuwa ni Uncle Shamte. Tukimzungumzia Esma Platnumz ambaye ni dada wa Diamond Platnumz, pia naye anaweza kafeli kimaisha kutokana na pia naye kuna vitu ambavyo anamtegemea sana kaka yake. Lakini pia licha ya hivyo, pia kuna huyu ambaye alitambulishwa, ambaye wanasema kwamba zaidi ya miaka 20 huko nyuma ndo alitambulishwana undugu na nini na nini, namzungumzia Ricardo Momo, na huyu bana yupo katika familia ya Nyange. Sasa mwisho wa siku huyu naye bana anaonekana kabisa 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 anamtegemea pia mdogo wake ambaye ni Diamond Platnumz, kwa sababu jamaa cha kwanza kabisa yuko Wasafi FM pale ambapo katika kituo ambacho anakisimamia mdogo wake, anazungumzia Diamond Platnumz. Kwa hiyo hiyo ni ajira ya kwanza kabisa ambayo amepata kutokana na undugu, na tunaona kabisa jamaa anamtegemea, kwa sababu isingekuwa yeye basi isingefika pale. Lakini endapo basi jamaa atakata moto, kwa hiyo mishe zitakuwa ziendi kinoma noma. Lakini mwingine ni Queen Darleen ambaye kutokana na undugu ama kutokana na udada akaamua kuwekwa katika lebo kubwa sana ya Wasafi, lebo ambayo inafanya vizuri kinoma noma. Kwa hiyo pia naye endapo Diamond Platnumz basi atakata moto, basi naye atakuwa na maisha. Lakini pia ukimzungumzia Romy Jons ambaye ni official DJ wa Diamond Platnumz, pia naye huyu bana, huyu ndo kabisa, yani kabisa anaweza akafeli kimaisha kutokana na mbali tu jamaa kuwa na mwigizaji wa filamu nchini Tanzania, lakini pia anamtegemea sana Diamond Platnumz. Na nikumbushe kwamba jana tu alitoka kuposti kusema kwamba endapo basi isingekuwa Diamond Platnumz basi yeye angekuwa labda Kigoma kule, labda angekuwa analima na nini na nini, kutokana na kile ambacho anasaidiwa na mshikaji. Kwa hiyo huyu ni mshikaji wa pekee kabisa ambaye endapo mshikaji ataanguka ama atakata moto, basi ndio hivyo, anaweza asiwe na nafasi nyingine tena katika maisha yake, yani maisha yanaweza akavurugika kinoma noma. Kwa hiyo kitu cha msingi kabisa kile ambacho kinatokea, labda anaweza akawa kwanza kabisa kumshauri ndugu yao kama yupo kweli ama yupo anatumia imani za kishirikina, na inawezekana wakawa wanafahamu, lakini mwisho wa siku kutokana na vile ambavyo wanapata pesa na nini na nini na nini, wanaweza kalivungia swala hili. Kwa hiyo mwisho wa siku watu wanasema kwamba kuna watu wakionaga kitu kina faida basi huwaga wanakaa kimya, lakini yakitokea madhara ndipo ambapo wanasema kwamba mimi nilijua kitu fulani na nini na nini na nini. Kwa hiyo hii inaweza ikawa mbaya sana kwenye familia kwake Diamond Platnumz. Yes, bana, asante sana kwa kuchagua Kim Media. Mimi naitwa Otman Rogers nyuma ya kipaza. Nikumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa cha kina manoma. Na 2021 mwaka huu 2021, hakikisha usiwe mchoyo kwa kushare na sikiji zako, alafu inakuwa ni nzuri, tamu, safi. OG 2021, hakikisha usiwe mchoyo kabisa mwanangu. Kama Diamond Platnumz basi atafariki, kuna uwezekano mkubwa sana basi Mama Dangote akafeli kimaisha, Esma Platnumz akafeli kimaisha, Uncle Shamte akafeli kimaisha, Queen Darleen pia akafeli kimaisha, lakini pia Romy Jons akafeli kimaisha, bila kumsahau Ricardo Momo pia naye inawezekana akafeli kimaisha. Asante sana, inaitwa Kim Media. Asante kama umesubscribe, asante pia kama unahusika kulike na kucomment. Itakuwa umetisha kinoma noma, lakini